Wafanyabiashara katikati ya jiji la Mwanza ambao wamegoma kufungua maduka yao leo kama ambavyo wamefanya wenzao wa Dar es Salaam tangu jana. Innocent Alois ni mwenzetu kutoka Mwanza ambaye anafuatilia kila hatua na yanayoendelea kujiri katika jiji hilo la Mwanza. Innocent, wafanyabiashara hawa wanatoa sababu zipi za kutofungua maduka yao hii leo huko Mwanza?
Na asante sana Raymond. Kubwa madai ni yale yale, hayatofautiani na yale ya Dar es Salaam, japokuwa yamechagizwa na kauli za waziri wa uwekezaji zilizotolewa siku ya jana kwa maelezo yao, lakini kubwa ni mrundikano wa kodi na yale malalamiko yao ya ule mswada wa adhabu za risiti za EFDs kwa wale ambao watazikosa. Kwa hiyo hayo ndio makubwa, lakini Raymond, kwa kifupi tuseme kwamba mgomo huu umekuwa na athari kubwa kidogo kwa wafanyabiashara hasa wale wajasiriamali wadogo wadogo, lakini watu ambao wamekuwa wakitoka katika mikoa ya mbali. Kama unavyofahamu, jiji la Mwanza ni kitovu cha mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitoka katika mikoa ya mbali kuja kufunga bidhaa zao katika jiji hili la Mwanza. Kwa hiyo wengi wamekuja na kukuta maduka hayo yamefungwa. Kwa hiyo kidogo yameleta adha, lakini sio hao tu, wapo madereva bodaboda, wapo wale madereva wanaendesha maguta kwa ajili ya kusambaza mizigo. Wote hao pia ni makundi ambayo yameathirika na mgomo huu. Lakini zaidi pengine tuwasikilize, tuanze kumsikiliza mwenyekiti wa wafanyabiashara ambaye yeye kwa ufupi anaeleza namna ambavyo sababu za msingi ambazo zimesababisha wao wakagoma kwa siku hii ya leo hapa Mwanza.
Mifumo ya kodi nchini haimsaidii kabisa mfanyabiashara, badala yake imekuwa ni kama sehemu ya ukandamizaji wa mfanyabiashara. Na sisi ukiangalia hawa watu tulionao na watu ambao tunafanya biashara ni wale ambao tumetoka katika mazingira ya kujikomboa, na serikali imetutambua kama walipa kodi, lakini hii leo ni kama inatudidimiza na kutaka kuturudisha kule tulikotoka kwa nguvu, jambo ambalo kimsingi tunaona halikubaliki. Kwa hiyo sisi tunataka mifumo ya kodi irekebishwe, mifumo ya kodi irekebishwe kwa maana ya tuache kwenda kununua bidhaa Kenya, tuache kununua bidhaa Uganda na nchi zingine zinazotuzunguka, hususan nchi ambazo hazina bandari. Mpaka lini mgomo huu utamalizika? Kwa kweli wafanyabiashara ndo wataona tija iko wapi, wameshughulikiwa kwa namna gani, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe ndo walioamua kwa mapenzi yao wenyewe, wamesitisha shughuli zao kwa maana ya kutaka serikali iwasikilize.
Tunamwomba RPC wa mkoa wa Mwanza aje kwenye soko letu la Mwanza atuhakikishie, kwa sababu atuhakikishie usalama wetu na atuhakikishie usalama mkusudi watu wafungue maduka, kwa sababu kuna wengine wanataka kufungua maduka, wengine hawataki, kwa sababu kila mtu na aina yake ya adha. Kuna wengine adha ya TRA hawana, kuna mwingine adha ya TRA hajawahi kupambana na TRA, hana. Sasa naona kwamba hii ni usumbufu kwa jamii.
Mimi shughuli ninayoifanya, mimi ni dereva bajaji. Kwa hiyo nategemeana na maduka, wanapofungua wananipa kazi za kufata mizigo yao store, wateja wakinunua wananipa mizigo yao nawapelekea. Huu mgomo kwa kweli umeniathiri sana.
Ndio mgomo, maduka yote yamefungwa. Yameniasi kwa maana nilikuwa nimepanga kuja kuchukua mzigo, sijapata mzigo. Na nimetoka sehemu ya mbali, nimepata hasara. Kwa maana nimetumia nauli, nimekuja hapa.
Na asante sana. Ni moja kati ya waathirika wa mgomo huo kutoka kule mkoani Geita. Lakini pengine maswali ya wengi ni lini mgomo huu utatamatika. Kwa hiyo bado imekuwa ni kitendawili, lakini zaidi tunasubiri kama ambavyo wao wamewasilisha maombi yao kwamba jeshi la polisi lije, kwa sababu wapo watu ambao wanaona huu mgomo ni kama hawahusu hivi. Wanaomba jeshi la polisi lije kwa ajili ya kuangalia usalama, watu wenye nia ya kufungua maduka basi wafungue. Lakini lipo kundi ambalo lenyewe linaona kwamba haiwezekani, wengine wakafungua na wengine wakashindwa kufanya biashara. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka za mkoa zikae kuona kwa namna gani zinatafuta suluhu ya changamoto hizi za wafanyabiashara katika jiji hili la Mwanza.
Shukrani sana Innocent Alois kwa taarifa hiyo, na naamini bado tutaendelea kufuatilia zaidi ili tumjuze mtazamaji katika vipindi vya habari vinavyofuata hii leo. Na sasa tunaelekea kule Mbeya. Kakuru Msimu, tueleze wafanyabiashara wa jijini Mbeya wanasema nini mpaka uamuzi wa kufunga maduka yao?
Asante sana Raymond, ni kweli kama ulivyoeleza, unavyoshuhudia hapa ni Sido moja ya na kama unavyoshuhudia maduka yamefungwa na wafanyabiashara wako nje ya maduka haya wakisubiria pengine labda tamko la serikali kujua nini hatima yao, lakini kimsingi madai yao ni yale yale kama ambayo yamesikia kwenye vyombo vya habari na hata hapa Mbeya pia wamekuwa wakizungumzia kukerwa na kamata kamata ya maafisa hawa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ambao wafika katika maeneo haya na kukusanya kodi. Lakini pili, mbali na hilo pia wamelalamikia swala la vati ambayo wamekuwa wakitozwa kwenye bidhaa na faini kubwa kutoka shilingi milioni 4.5 hadi kufikia milioni 15. Hali hiyo kwa msingi, kwa walivyoeleza kwamba imekuwa ni kero na changamoto kubwa sana kwao. Kama ndivyo inakwenda hivyo, basi wanaamini pengine huenda wakashindwa kuendelea na swala hili la biashara. Lakini hapa ninaye mmoja wa wafanyabiashara anaweza akatuambia pengine labda nini hasa ambacho kimesukuma mpaka leo mkafunga maduka haya hapa. Ndugu, habari sasa, unaitwa nani?
Salama kabisa, naitwa Patrick.
Ndio, ndio, karibu.
Asante, naweza nisiseme mambo mengi sana, lakini machache kati ya yale ambayo yamekuwa ni kero, mojawapo ni mifumo ya, nizungumze kwa lugha nyepesi kwamba mifumo ya faini za TRA mara nyingi sana hazifanani na aina ya biashara tunazozifanya. Kwa mfano, nikiangalia kwamba katika miaka michache iliyopita faini kubwa ilikuwa mtu mpaka unatolewa milioni 4 hivyo kulingana na kosa ulilofanya, lakini kwa sasa kuna baadhi ya faini zinafika mpaka milioni 15. Sasa unajiuliza hii faini ya milioni 15 kwa mtaji upi? Kwa mfano nionyeshe mfano mdogo tu kwamba tunajaribu kulinganisha aina ya biashara tunazofanya na biashara zingine. Sana sana ukilinganisha biashara zetu kama sisi watu wa mafuta na watu wanaofanya biashara za usafirishaji, mtu unakuta ana basi la milioni 400, 500, 600 mpaka 700, lakini kosa kubwa atakalolifanya barabarani faini yake mwisho ni 30,000. Lakini ukija kwetu sisi wafanyabiashara unaweza kukuta umefanya kosa ambalo halikuwa hatari sana kama wanaofanya wale kule, lakini unakuta faini yetu ndogo sana, unakuta mtu anakuambia milioni 3, milioni 4, inafika mpaka milioni 10 na. Sasa unajaribu kufanya ulinganifu wa biashara kwamba kwa nini kwangu inakuwa milioni 10 na ngapi, alafu kwa nini kwa yule inakuwa mwisho 30,000. Kwa hiyo tunajaribu kuitafakarisha serikali kwamba ijaribu kuangalia utofauti wetu sisi wafanyabiashara na utofauti wa wale wanaofanya biashara ya usafirishaji iko wapi. Aidha wote tuache biashara hizi tuende kwenye kufanya biashara ya usafirishaji, na penyewe hatuwezi tukatengeneza nchi ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali itafakari faini wanazotuwekea kwamba sio faini rafiki kulingana na biashara tunazofanya. Hilo ni la kwanza, lakini la pili tunajaribu kuhoji hii VAT imezidi kuumiza maisha yetu. Bidhaa kila leo zinakuwa zinanyanyuka, bei inaenda juu sana kiasi kwamba inafika wakati hatufanyi nini, tunashindwa kufanya biashara nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu itazame, ifikiri kwamba kuna umuhimu sana wa kuboresha mfumo wa VAT. Badala ya kuiweka katika maeneo aliyoiweka sasa, tunashauri kwamba serikali iondoe VAT katika mazingira mengine, lakini iweke VAT katika vyanzo vya uingizaji wa biashara. Kwa mfano, mahala ambapo biashara zinaingia, tunaangalia kuna viwandani, ni sehemu sahihi sana kuweka VAT, kwa sababu baada ya kiwanda kutoa hiyo bidhaa kutuletea sisi, iwe imeshakatwa VAT moja kwa moja. Lakini tunaangalia kuna viwanja vya ndege, tunaangalia kuna hizi bandari, huko ndo mahala sahihi sana kwa wao kama serikali kuweka nini, kuweka hiyo VAT. Lakini kuileta madukani katika biashara, katika bidhaa hizi ndogo ndogo inaleta mkanganyiko sana kutofautisha hata baadhi ya bei. Unaweza kukuta bidhaa moja utakayoikuta duka hili na duka la mbele pale, unakuta bei zinapishana, lakini kutokana na kila mmoja kwamba amechukua wapi, amekatwaje kodi, ameingiza kwa mifumo gani. Kwa kuna kitu kama hicho tunaomba serikali ifanye nini, ikizingatie. Vitu vingine ambavyo naweza nikasema ni kwamba tunaiomba serikali, hizi kodi zimekuwa nyingi, hazieleweki. Yaani kuanza kunielezea mpaka nikaelewa hii kodi inamaanisha nini ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba serikali ikusanye kodi zake zote, zile kodi ndogo ndogo tunazokatwakata kwenye hizi risiti, iziweke kwenye kapu moja, isitawanyishe sana hizo kodi kwa mfumo huo.
Naam. Bila shaka Lemon nimemsikia, huyo ni mmoja tu wa wafanyabiashara ambao katika eneo hili la Sido hapa jijini Mbeya akielezea hali halisi na madai yao ambayo wamekuwa wakiyalalamikia kwa serikali toka kuanza kwa mgomo huu mapema asubuhi ya leo katika eneo hili la Sido. Na kumbuka kwamba labda kurudisha tu kwa nyuma Raymond, soko hili la Sido kama utakumbuka mwaka 2015 liliteketea kwa moto na wafanyabiashara hawa hawa wenyewe wakaingia makubaliano na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kujenga kwa gharama nafuu, pengine mara baada ya ujenzi huo basi pesa inayopatikana wao wanalipa katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Wakati huo nakumbuka mkuu wa mkoa alikuwa ni Amos Makalla ambaye kwa sasa hivi hayupo tena. Lakini mbali na hayo sasa wafanyabiashara wanasema kwamba wao wako tayari kukaa meza moja na serikali, lakini iwasikilize kilio chao, hasa kwenye swala zima la vati ambalo na kodi ambazo zimekuwa zikaumiza kwa madai yao. Vinginevyo wanadai kwamba huenda wakaacha kabisa kujihusisha masuala haya ya biashara. Lakini bado tutaendelea kuwajuza Watanzania pengine nini hasa hatima ya jambo hili. Kwako Raymond.
Asante sana Kakuru Msimu kutoka hapo jijini Mbeya.